Mnapata safari kama hivyo ambavyo mnasema mkatoka nje ya mkoa, huwa mnaweza kumudu vipi gharama za huo usafiri endapo kama ikitokea ama ikatokea hamjapata msaada kutoka taasisi zingine ama kutoka kwa watu wengine binafsi?
Ya, kwa maana kama nilivyosema kwamba tunakuja kuwaomba labda Big Bros msaada.
Alafu Big Bros tukawa hatuna msaada hiyo siku.
Sasa hao ndio, lakini sasa hao Big Bros sio members wa taasisi. Kwa maana yake members kama members kuna wanakuwa washaanza kutoa. Kwa sisi tunapita huko kwa ajili ya kupata ile support. Na muda mwingine labda sasa unakuta labda watu wengine ambao washaamua kujitolea kule, kama unavyojua kwamba kuna muda mambo yanayumba, ni kwamba labda na wewe hapo upo ndani ya taasisi, lakini labda kwa kipindi hicho hilo tukio limekuta kwamba mfuko kidogo hauko vizuri.
Hauko vizuri.
Kwa maana yake sisi tunajitahidi ni kwamba kutokana na nini tunaandaa project yetu vizuri kwa kila watu, kwa sababu inakuwa ni ngumu sana. Yaani kwamba umpitie mtu watu wangapi wote afu itakuwa ni ngumu sana. Labda ni kwamba labda budget yetu inaweza ikawa ya chini.
Itakuwa ngumu kukosa kwa labda kwa watu 10 ambao umewatarget kwamba mtaenda kukusanya kutoka kwao.
Yeah, yani of course budget, yani kufeli pale, kufeli inakuwa ni kwamba labda unafanya kitu chini ya budget. Ila kwamba usipate kabisa, ila hapana.
Na huwa mnapata,
Yeah, huwa tunapata, tunamshukuru Mungu.
na kinachopatikana kwamba huwa kinaenda kwa hao walengwa kinatosheleza.
Yeah, huwa tunaenda. Hapana, huwezi ukamaliza mahitaji yao yote. Ndio maana nilivyosema kwamba tukienda kwenye kituo unakuta muda huo wakati tunawasaidia bima, lakini wameishiwa chakula, au wasimamizi wa hicho kituo wanahitaji kupeleka watoto shuleni, hawana madaftari, hawana nini. Kwa maana yake sasa sisi pale kituo ambacho tunakifanya hatuwezi kubeba, hatuwezi kumaliza shida zao zote, kwa sababu hapa Dar es Salaam kuna vituo vingi sana zaidi ya 50 na hivi vyote vina watu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunachukua kile kitu ambacho sisi tuna uwezo wa kukifanya. Sio kwamba tunaweza kukifanya mazima kabisa, tutakifanya kadiri ya uwezo wetu.
Na lengo lenu nitaka niulize kwamba huwa mnalenga tu vile vituo vya Dar es Salaam, lakini kwa kuwa umeshajibu kwamba mlitoka pia mlienda nje ya Dar es Salaam, lakini nje ya Dar es Salaam mmeenda mara moja, si ndivyo?
Hapana, nje ya Dar es Salaam tumeenda zaidi ya mara moja. Yaani huwa ni utaratibu kwamba tunafahamu mahitaji hayaishi Dar es Salaam peke yake, na tunaamini pia kuna possibility kubwa Dar es Salaam ukawa ni mkoa unaongoza, yani vile vituo vyake kufikika kwa urahisi kuliko vituo vingine ambavyo viko nje. Kwa mfano mimi nikikutolea mfano huo wa kituo tulichoenda mwezi wa 4 Handeni, ni Handeni kwa mkono, sio Handeni mjini. Ukiwauliza labda kwa haraka haraka wangapi wanapafahamu katika labda kundi la watu 100, unaweza kukuta hata 10 hawafiki.
Hiyo sehemu mlioenda mlifahamu vipi?
Yeah, yani ni kwamba sijui nisemaje, lakini still tunajitahidi kuwa na wadau kwenye kila mkoa. Kwa sababu taasisi ili kuwe lazima pia kuwe na branches katika maeneo tofauti tofauti. So kitu pekee pia tunachojitahidi ni kuwa na baadhi ya wadau katika mikoa ambao wanatusaidia at least basi kwa huo mwaka mara moja ama mara mbili tuwe tunatoka nje ya mikoa ili kuhakikisha pia nje ya mkoa wananufaika na taasisi yetu. Yeah. Kwa hiyo iko tulikifahamu vipi ni kwamba tuna wadau mkoani Tanga ambao pia ni wapenda jamii kama sisi, ambapo pia nao kwa kuwa ni mkoa wao wanajitahidi kufika kwenye vile vituo ambavyo wanahisi wanaweza wakafika japo mara moja ama mara mbili. So sisi kwenye taasisi yetu huku tuna mtu ambaye ni mlezi wa kile kituo, lakini kwa sasa hivi yuko huku mjini, so ilikuwa ni rahisi kuongea naye na kuorganize naye kwamba kule kuna uhitaji tunaweza tukaenda.
Okay.
Yeah.
Na kwa hapa Dar es Salaam umeshatembelea vituo vingapi?
Kwa hapa Dar es Salaam tumetembelea vituo zaidi ya 15 mpaka 20 vinafika.
Kuna swali huwa najiuliza sana, na nadhani afadhali nimekutana na nyie kwa namna moja, mnaweza mkawa labda na nyie pia mmeshaliuliza hilo swali huko mnakwenda na mnaweza mkawa mmepata majibu. Ni kwa nini kumekuwa na ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi?
Okay. Kuna sababu kadhaa ambazo ukienda kwenye hivi vituo ama ukifuatilia unaweza ukapata majibu tofauti. Kwa mfano, kwa maeneo mengi ambayo sisi tumetembelea, basi tunakuta kuna zile kesi za kwamba mzazi anatelekeza mtoto. So ustawi wa jamii wanakuwa na jukumu la kuangalia ni kituo gani ambacho anaweza akapeleka mtoto akasaidiwa mpaka pale kwenye malezi yake makubwa anapokuwa. Hiyo ni ya kwanza, kwamba kuna hao wazazi ambao isivyokuwa bahati wanatelekeza watoto. So Watu wema wakishakuwa wameona mtoto katika mazingira hayo hawezi kumwacha moja kwa moja, atamchukua, atamfikisha ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii pia ataangalia ni wapi wanaweza wakampeleka. Lakini swala la pili ni kuna lile mtoto unakuta anateswa katika familia. Kuna hizi kesi pia unakituo unaenda unakwambia kuna labda watoto kadhaa tumewapokea kwa kesi hizo. Labda mtoto mwanzoni alikuwa anaishi na wazazi wake vizuri, baadaye labda mzazi mmoja anafariki, anakuja mzazi wa kambo. So mzazi wa kambo unakuta kuna namna ana treat tofauti yule mtoto kiasi kwamba mtoto anaona labda it is better nikaenda serikalini nikaomba, unaona hivyo. Lakini pia wale watoto ambao unakuta anaishi labda na bibi au babu, lakini bibi na babu hawana uwezo wa kukidhi mahitaji yake yote. So bibi anachoamua anaomba msaada labda pia kama hivyo kwa ustawi, sawa, anatafuta kituo, mtoto anakuwa anawekwa hapo. So kesi nyingi ambazo tumepita katika vituo ni unakuta kesi za namna hiyo. Yeah.
Haya, turudi kwenye nisemaje, lakini acha niseme hivi, tupo kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo narudi kwenu akina mama. Ni kwa nini kumekuwa na tabia ya wababa kuwatelekeza watoto? Huko umepata taarifa kwamba wababa ndio wanatelekeza watoto au mpaka watoto wanapelekwa kwenye vituo?
Yeah. Ina depend. Sometimes kesi nyingi unakuta labda hivyo mama anasema yeye baba akakimbia, au unakuta labda baba alifariki, so mama anaona siwezi kukidhi, basi anaamua amtelekeze mtoto.
Baba katelekeza. Wamama, kwa nini kwamba wababa huwa wanawatelekezea sana watoto?